Pacome.
Haya mateso haya jamani eh? Eh? Wewe ndo na kwa mimi ndo nitamke. Njoo tamke wewe hapa.
Baada ya klabu ya soka ya Yanga kuichapa CR Belouizdad bao 4-0 mchezo uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni mchezo wa mzunguko wa tano wa mashindano ya klabu bingwa Afrika, mashabiki wa Yanga kutoka Mawenzi Sokoni Manispaa ya Morogoro wameendelea kufurahia ushindi huo kwa kumnunulia soda 4 shabiki wa Simba, ikiwa ni ishara ya idadi ya mabao yaliyofungwa jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Pacome.
Haya mateso haya jamani eh? Eh? Wewe ndo na kwa mimi ndo nitamke. Njoo tamke wewe hapa. Njoo tamke wewe. Wewe vipi bwana? Fresh. Mimi naitwa Victor John Lufunda. Ni mkazi wa Mawenzi. Nipo hapa kama mnavyoona. Mimi shabiki wa Simba. Ndio kama hivi unavyoona watu wa Yanga wamepata ushindi kwa siku ya jana. Wameona mimi mtu wa Simba sina kitu, wamenipa masoda ninywe. Sasa soda nimepokea vizuri kwa sababu si mashabiki wa watani wa jadi, kwa hamna shida. Kwa mambo haya yapo, hata kama angekuwa yeye angefungwa, ili sawa ningeweza kulifanya mimi nikamfanyia yeye. Kwa hiyo hii mambo yapo tu. Kwa hamna shida.
Umejisikia?
Huu ni wakati tu wa mapito tu.
Ile hali sukari kuadimika, Yanga kuleta utamu, na umeridhia au hujaridhia?
Sasa Yanga ameleta utamu gani?
Sio, unakunywa soda. Si soda hiyo unakunywa.
Kwa utamu ndio umeuleta kwenye soda.
Utamu ndio huu hapa, kunywa tuone.
Sawa, hamna shida.
Kunywa tuone huo utamu.
Ngoja ninywe.
Mambo ya mdathiri.
Ukipiga nani sema paka.
Mambo ya mdathiri. Mambo ya mdathiri.
Asante sana ndugu yangu, asante sana. Hamna shida.
Na hii ndio chachu ya kukuombea wewe. Hii mechi ijayo uweze kufanya vizuri.
Hamna shida.
Hivyo na timu mbili.
Hamna shida.
Maana hii ni sifa kwa taifa letu.
Hamna shida.
Hii ni zitakuwa
Kwa sababu kwanza tukisogeza kule timu mbili kidogo
inakuwa ni sifa.
Mambo yanaenda.
Naitwa Juma Yusuf Mwembe au kwa jina la Mawenzi wananiita Juma wa Msombizi.
Shabiki kindakindaki wa Yanga, ila jana hajapaka bridge.
Shabiki kindakindaki nani Yanga wapo jana bleach nilisafiri yani nafika tu hapa saluni na umeme umekatika nikashindwa tena.
Hapo hujapaka bridge.
Wewe jana kwanza uliyatarajia au ilikuwa kama bahati kwenu?
Matokeo ya jana nimeyatarajia kwa sababu Yanga pale kwa Mkapa kwa piga tano kawaida. Alipigwa Simba pale. Sawa. Kwa hiyo mimi kufika fainali swala la kawaida, na naambia wana Yanga tujiandae kushona sare za kuchukulia kombe.
Pengo la Mayele lime
Hapo haliwezi kuonekana kwa sasa. Kwanza kweli ni mchezaji wa kwetu, sawa, alikuwa wa kwetu tuseme, na tulimpenda, lakini kutokana kaondoka, kwa sasa hatuwezi kumhesabia Mayele. Sisi sasa hivi tunamhesabia waliokuwa mle ndani. Kwa sasa Yanga mchezaji ndo anaitaka Yanga, sio Yanga inamtaka mchezaji. Yaani sasa hivi Yanga kama ofisi, mchezaji anakuja na CV zake, tunamwangalia zinaruhusu, tutamweka. Kama ziruhusu, tunaambia wewe CV zako haziruhusu kuchezea Yanga. Sawa. Na ndio maana Yanga kwa sasa ilipofikia tukutane fainali.
Jana ni nini kilikufurahisha zaidi kwenye mchezo wa jana?
Kwa kweli jana goli la Pacome lile, nani assist ya Pacome lile goli la Musonda.
Ilikuwaje?
Yaani
Wasimulie ambao hawakuwepo.
ile hata yani ile alichukua kijiji, mwana kijiji, mwenyekiti, mtendaji na katibu wake akampa nani, shughuli imeisha. Kwa hiyo tunaambia wana Simba wajiandae. Mzunguko wapi tunakutana mwezi wa 4. Yaani wakilemaa wanakutana 7.
Kipewa nafasi sasa kukizungumzia kikosi cha jana kwa ujumla cha Yanga pamoja na benchi la ufundi, utasema nini?
Kikosi jana kwanza kilikuwa bora zaidi pamoja na benchi lao fundi yote. Yaani timu jana ilikuwa bora zaidi kuliko siku zote. Kwanza nadhani kwanza hata nyinyi wenyewe hamjatarajia kwamba jana itatokea matokeo kama yale. Watu wote walijua kwamba Yanga jana imeshinda labda goli 1, 2, 2-1, lakini Yanga imeonyesha maajabu makubwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba Tanzania mpira upo. Tusajili, tusisajili kwa miemko. Simba wanasajili kwa miemko. Ndio maana Yanga wanatia akili, wanataka tunamtaka Ngoma. Kumbe Yanga wanamtaka mwingine sio Ngoma. Sasa leo hii Simba imejaza wazee, Yanga imejaza vijana. Hiyo ndio tofauti yake. Kwa sababu wachezaji wa Simba sasa akili inataka, mwili hautaki. Akili inataka kwamba nataka nifanyieje, lakini mwili hautaki. Ila wachezaji wa Yanga akili inataka na mwili unafanya vile vile ilivyo.
Kwa hiyo mimi yangu hayo tu.
Jina naitwa Jongo, maarufu Jongo hapa Mawenzi sokoni.
Okay, tumeona kuna shabiki mwenzenu hapa amemnunulia soda. Pengine nini kimewasukuma kufanya hivi?
Huo ndio utani wa jadi wa Yanga na Simba kama ilivyo wao kawaida.
Mmenunua soda ngapi?
Zimenunuliwa soda 4 sawa na goli 4.
Na ni kwa nini mmeamua kumnunulia zawadi shabiki wa Simba?
Naye ndo hali yake, kila kitokea Yanga anafanya vibaya naye anafanya hivyo.
Huwa anafanya
Kwa hiyo ni sehemu ya mapenzi na ushabiki.
tukiachilia mbali kile ambacho umeweza kukifanya hapa, mchezo wa jana umeupokeaje?
Ule mchezo una balaa kwa sababu kwa mara ya kwanza Tanzania Mwarabu kufa goli 4 kwenye ardhi ya Tanzania. Sawa bwana. Ni mara ya kwanza, hakuna klabu yoyote iliyofanya zaidi ya Yanga. Na wameonyeshwa mpira ambao mpaka wanapigana wenyewe. Na Yanga kusababisha watu kupigana wenyewe ni jadi yao. Juzi tuliona Jamhuri hapo live KMC, wachezaji wenyewe kwa wenyewe wanapigana kwa sababu ya Yanga, kwa sababu ya Pacome. Sawa. Na jana Waarabu tumeona benchi pale wenyewe kwa wenyewe
Unaiona wapi Yanga kwenye mashindano haya ya klabu bingwa?
mpaka fainali. Yaani fainali kama alivyocheza fainali ya CAF msimu uliopita. Na safari hii mwendo ndio ule ule. Tunawasubiria wenzetu mwaka robo wote tupite tukaangalie kule mwaka robo nani atatoboa pale. Ndio maisha yaliyokuwepo sasa hivi.
Kikosi cha jana unakizungumziaje?
Kile kikosi ni balaa cha mauaji. Kama ulivyoona mwenyewe, mtu mmoja anaitwa Pacome Zuzu. Huku ukiangalia Aziz Ki, ile ni hatari. Nyuma huko usimsahau Baka. Ile ni balaa.
Kuna goli ilifungwa na Musonda, assist ya Pacome. Pengine unaweza kaizungumziaje?
Lile ndio lilimfunga, yani mechi yote ilimalizika pale kwa yule mtu Pacome. Maana ile si hali ya kumminya mtu na kumrudisha na angekuwa mchoyo angefunga mwenyewe, lakini alitoa tu, bwana Musonda, hebu nawe maliza, weka rekodi yako.
Yanga kumfunga CR Belouizdad mabao 4-0 jana, wamefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kukusanya alama 8 kwenye michezo mitano walioicheza. Yanga ikiwa nyuma ya Al Ahly wenye pointi 9 baada ya kucheza michezo mitano pia. Hii ni Voice Media. Endelea kutufuatilia YouTube na Instagram kwa kuandika Voice Media.